Naitwa Bwana Sylvester George Mayengo, ni mkurugenzi katika shule hii ya Kabega. Shule ni inahusisha awali na shule ya msingi, lakini ni English medium. Shule ya Kabega iko jijini Mwanza, maeneo ya Sawa ya Juu, karibu na barabara inayotoka Buhongwa kwenda Kishiri, ambayo kwa sasa tunashukuru kwa kweli inawekewa lami na iko pia jirani kabisa na reli ya mwendokasi inapopita katika eneo hili la Sawa ya Juu. Jina la Kabega ni jina ambalo tulilichagua katika namna ambayo inaleta uhusiano wa jina la Kiafrika, kwa sababu shule ipo katika bara letu la Afrika na mara nyingi shule zimekuwa na majina ya Kizungu. Sasa tulitaka tuweke jina ambalo litakuwa lina Kabega ina maana ya kuacha shughuli. Lengo ni kutoka kwenye matumizi makubwa ya nguvu kwenda kwenye matumizi ya akili. Ndio tunataka tulipumuzishe bega, tukasema kawe kabega kadogo, lakini kanafanya kazi kwa kutumia akili zaidi. Kabega tunatoa kama nilivyosema mwanzo, elimu ya awali na elimu ya msingi na kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia tuna, kwa sababu ya dunia inakoelekea na msisitizo wa sera za serikali kwa sasa, tunatoa pia huduma ya elimu ya lugha ya Kichina kwa ajili ya kuandaa vijana na watoto wetu kwamba baadaye dunia inakoelekea sasa ni China, na teknoloji kubwa ni China, biashara kubwa ni China. Kwa hiyo tukasema ni lazima tuwaandae watoto pia waweze kukabiliana na dunia inakoenda. Ni shule ya Kiingereza, lakini Kichina na Kifaransa pia kinafundishwa katika shule hii ya Kabega. Walimu wapo wa kutosha. Mwalimu wa Kichina yupo na amewahi kufika China kwenyewe kusoma chuoni, na Kifaransa wapo walimu ambao wana uwezo mkubwa kabisa katika kuhakikisha lugha hizi za kimataifa, hasa Kichina na Kifaransa ambayo ni ziada kwenye Kiingereza na Kiswahili ambayo ni lugha yetu ya taifa, vinafundishwa kwa usahihi kabisa. Walioanzia shule ya msingi Kabega wamefika sasa darasa la tatu. Lakini majirani na baadhi ya wazazi wanaotufahamu na ambao wameona shughuli tunayoifanya wametamani hata wala nne na wala tano wawahamishie kwenye shule hii, na kwa hiyo tumewakaribisha mpaka wanafunzi wala tano na la sita ili na wao tuwahudumie, kwa sababu wengine walikuwa wanasoma mbali na maeneo yao, na lengo la serikali ni kuhakikisha watoto wanaenda maeneo ya jirani tu. Mazingira ya Kabega ni ya kutwa bado, lakini mtazamo ni kwamba tutakuwa na kutwa muda si mrefu sana. Lakini ndo mazingira tunaendelea kuyaandaa. Yakikamilika ndani ya muda mfupi ujao, tutaweza kupokea na watoto kutoka sehemu mbalimbali za nchi, kwa sababu tunatamani Watanzania wengi waje waone fursa hii ambayo Kabega inawaandalia watoto. Ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuhakikisha kwamba elimu ambayo inahitajika kwa kila mtu, kwa kila Mtanzania na kwa kila binadamu aliyeko duniani. Kwa hiyo serikali inapotoa fursa na kuhamasisha watu wapate elimu, mimi kama mwalimu ninapata furaha sana, kwa sababu angalau elimu sasa inaweza kufika kwa kila mhusika, kwa kila binadamu, kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tunampongeza na tunamshukuru sana kutoa fursa hizi kwa ajili ya kuhakikisha elimu inapewa kipaumbele cha juu kabisa. Hiyo hali nafikiri kwa mtu yeyote mwenye uwezo wa kufikiri kwa elimu anatakiwa kuupongeza pia, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, elimu ni kwa kila mtu bila kujali huyo ni wa hadhi gani, yuko na hali gani, ni mtoto au mtu mzima, elimu ni ya kila mtu. Na kwa hiyo wanapopewa hata ambao pengine kwa sababu ya uelewa wao au kwenye mazingira ya kulazimika kujikuta wana mimba, na wenyewe wanapata mazingira yanawakwaza, lakini bado elimu inahitajika kwa kila Mtanzania, inahitajika kwa kila mtu, awe binti wa kazi, awe mtoto ambaye amepata kwa bahati mbaya au kwa mipango yake akapata mimba, bado umuhimu wa elimu ni kwa kila mtu. Sasa hivi michezo imekuwa ni fursa kubwa, tunaona vijana wengi wanalipwa pesa nyingi sana na kusaidia ndugu zao, kusaidia nchi zao katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya michezo.
Ndiyo maana Kabega imejiweka katika mazingira hayo ya kuhakikisha inakuwa na uwanja wa mazoezi, inakuwa na uwanja wa michezo, inakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia watoto kujifunza na kukuza vipaji vyao vya muziki, vya michezo mbalimbali, mpira wa miguu. Na kama mtazamaji wako angeweza kuona eneo lenyewe, angeweza kuona kabisa viwanja vimepewa pia kipaumbele katika shule hii ya Kabega. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, katika mazingira haya ya shule unaweza ukaona upande huu kuna viwanja vya michezo na kuna watoto wanabembea pale, na eneo linalobaki huko ni kwa ajili ya mipira mbalimbali na michezo mbalimbali inapewa kipaumbele. Ukiongeza na hapo pia nyimbo, usanii, sanaa inapewa kipaumbele pia. Ngoma pia wanacheza watoto hapa. Katika uwekezaji huu unajua tunakuwa na mtazamo mkubwa kuliko kipato. Wakati mwingine mnatamani mfanye hiki, mfanye na hiki, kwa sababu tunachotaka Kabega hapa ni kuandaa watoto ambao kwa kweli dunia itaweza kushindana vizuri kutokea hapa shuleni Kabega. Tutengeneze watoto ambao watashindana katika kila nyanja ya maendeleo na maisha katika dunia hii ya sasa. Sasa lakini wakati mwingine mna kifedha mnakwama, lakini mnakuwa na subira kwamba hili litakamilika ndani ya muda fulani. Kwa hiyo tunalazimika, mnaweka vipaumbele, tuanze na hiki, tuende na hiki, tuende na pale, ili hatimaye malengo na matamanio yetu yaweze kufikiwa kama tunavyotamani. Kwa kweli tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana kwa sababu tunatamani tunachofikiria katika kutengeneza vijana wetu washindane na Wachina, washindane na Wamarekani, washindane na wazungu Ulaya. Tunatamani kila mtoto apate kila ambacho tumelenga kwa sababu nafikiri ndani ya muda mchache ujao zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo wanakaribishwa sana kuleta watoto kwa ajili ya kupata huduma ambayo tunaamini ni nzuri mno, na tunawahakikishia hatutawaangusha, hawatajilaumu kuleta watoto wao katika shule hii ya Kabega. Kwa kweli serikali, kwa sababu lengo la wawekezaji katika elimu na la serikali ni moja, na kwa sababu walengwa ni watoto hasa wa Kitanzania, nafikiri serikali ingeangalia namna ya kuzipa ruzuku hizi shule binafsi ambazo zinatoa elimu pia kwa gharama nafuu, kwa kuhakikisha Watanzania wote wanapata elimu hii. Serikali ingeweza hata kusema tu kwamba basi mishahara serikali walipe, alafu wawekezaji waendelee kuboresha mazingira, waendelee nafikiri ingeweza kuwa nzuri zaidi. Kwa sababu ni English medium tunasema flying high to excellence. Kwa maana tunasema sasa hivi dunia ilivyo, tunasema there is no limit. Zamani walikuwa wanasema kuna the sky is the limit, lakini Kabega tunasema there is no longer the limit.